Vita na magombano ndani yenu vyatoka wapi? Ye, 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 ye.
Yatoka ndani ya tamaa zenu.
Na hivyo vita ndani ya miili yenu,
Mnatamani kitu pasipo kuomba.
Vita na magombano ndani yenu vyatoka wapi? Ye, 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 ye.
Yatoka ndani ya tamaa zenu.
Na hivyo vita ndani ya miili yenu,
Mnatamani kitu pasipo kuomba. Hayo yote yamesababishwa na ukosefu wa upendo. Hayo yote yamesababishwa na ukosefu wa upendo na kutokuomba. Wengi wametekwa nyara na muovu shetani, na kutokuomba. Wengi wametekwa nyara na muovu shetani. Yote hayo yaonesha dalili za siku za mwisho. Yote hayo yaonesha dalili za siku za mwisho.
Lakini ufahamu siku hizi ni siku za mwisho, watu wamekuwa wamejipenda wenyewe.
Ni siku za hatari, wenye kupenda fedha, kujisifu, wenye kiburi sana, wasiotii wazazi, wasioshukuru, wagumu, wenye kupenda fedha, kujisifu, wenye kiburi sana, wasiotii wazazi, wasioshukuru, wagumu, wasiotaka kusamehe, wasiotaka kusamehe,
Pia ya
pia hawana huruma, wamekosewa huruma, wasiotaka kusamehe, wasiotaka kusamehe, pia hawana huruma, wamekosewa huruma.
ya ya zipo silaha zimekamatwa mkononi ye,
Wa kuwindawinda watu,
kama mwindaji anavyowinda mnyama ye, mtusi au mutu akinaswa ye, wengine uchinjwa kama kuku ye, na wengine uchomwa kwa moto, au wawa au wawa
wa kuwindawinda watu, auawa kama mnyama, auawa kama mnyama, auawa kama mnyama, auawa kama mnyama,
au wawa au wawa.
auawa kama mnyama.
Duniani, duniani, duniani
Duniani damu ya mtu haina thamani, hata wanyama wamemshinda mtu thamani, kwani wao lala na amani, hutembea kwa amani, walakini kwa mtu sivyo. Duniani damu ya mtu haina thamani, hata wanyama wamemshinda mtu thamani, kwani wao lala na amani, hutembea kwa amani, walakini kwa mtu sivyo.
Watu wameingia katika mawindo kwa kuwinda winda nafsi za wanadamu kusudi waziangamize. Wanazo silaha za kutisha sana, za kutisha sana, za kutisha sana, za kutisha sana, za kutisha sana.
Tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi? Uko makanisani nako kuna vita hivyo vya imani. Tukimbilie wapi? Vita hivyo vya ubaguzi wa ukabila. Sikilizeni jinsi wanavyobaguana.
Huyu ni mtoto wa nani? Ni kabila gani? Hawezi kutumika hapa, ana nafasi hapa, hawezi kutuongoza, si wa kabila letu.
Wamesahau kwamba kwa Yesu hakuna ukabila.
Ehe.
Wamesahau kwamba kwa Yesu hakuna ukabila.
Tia ndugu yangu, tia mtoto wangu, hata kama ana cheti, mtie vile vile.
Tukimbilie wapi?
Oh.
Tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi? Enyi watu walio hamjui kwamba na hivyo vita vya kuangamiza mioyo ya watu na kuteketeza imani yao, na kuteketeza imani yao.
Tukimbilie wapi?
Kimbilio ni kwa Yesu Kristo
Japo misukosuko ni nyingi,
katika siku hizi za mwisho,
kila mtu awe kwa zamu yake, ili ajapo, ili ajapo, ili ajapo, ili ajapo Kristo, ili ajapo, ili ajapo.
akiombea roho yake ili ajapo Kristo tukutwe tayari, ili ajapo Kristo tukutwe tayari, ili ajapo Kristo tukutwe tayari.
Bwana Yesu leta amani Baba, Bwana Yesu leta amani Yesu we.
Amani, amani,
Machafuko makanisani tunaomba amani, wachungaji wa kulilia wanaomba amani, manabii wanakusi tuleteye amani.
amani, amani, amani,
Sisi tunaomba amani Baba, sisi tunaomba amani Yesu we.
amani, amani,
Israeli na Palestina wahitaji amani.
amani,
Afrika tunakulilia tuletee amani.
amani,
Marekani tunaviona wahitaji amani.
amani,
Sote tunaomba amani Jehova.
amani,
Papa tuse omba amani ndugu.
amani,
Roger omba amani, amani.
amani,
Revera Ilondo dunia Baba tuombe amani.
amani,
Sote tunaomba amani